Wajane oye! Wajane safi! Kama wewe ni mjane, basi baba la baba yupo kwa ajili ya kukuhudumia.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Shukurani zote zimuendee kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu aliyotuletea Baba Levo hapa mkoani Kigoma na kutufariji mbunge wetu. Hatuna mbunge aliyotufariji tofauti na Baba Levo.
Alhamdulillahi rabbil alamin, tunashukuru kwa sadaka aliyoitoa, kwa futari alitupa sisi, tumeipokea kwa mikono miwili. Mungu amuendeleze na mwaka mwingine pia Mungu amwekee afueni atuletee tena.
Maadui wote Mungu atawazalilisha na atawadhihirisha. Allah akuongoze.
Kwanza nina furaha sana kukutana na nyie leo, manake tuna muda mrefu tangu tumepita uchaguzi na mambo mengine tofauti tofauti, na sisi tuko kwenye heka heka, tunakutanaga kwenye mikutano, lakini sio kwa ukaribu huu ambao tuko nao hapa. Lakini pia nafurahi kuwepo viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Tuko na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma mjini, ndugu yangu Kambiro. Lakini pia nafurahishwa na uwepo wa madiwani kutoka katika kata tofauti tofauti, madiwani pamoja na mimi mbunge wenu pamoja na viongozi wetu wa dini. Ninaye shehe wetu Shehe Uwesu, na tumekuwa tukishirikiana katika shughuli mbalimbali. Kwa pamoja tukasema Ramadhani imefika na kuna wadau wameleta kidogo kwa ajili ya watu wa Kigoma. Nimeongea na watu wa Azania Group, tunashukuru sana mkurugenzi wa Azania Group, yeye akanipa unga wa ngano tani 1. Lakini pia nikaongea na mdogo wake na GSM anaitwa Salah, yeye akanipa tende kilo 500. Lakini pia nikarudi kwa Azania Group, wao wakanipa mafuta ya kula zaidi ya lita 100 na kitu. Lakini pia nikarudi kwa hao Azania Group, wao wakanipa tambi zaidi ya mifuko 800. Lakini hao hao Azania Group kwa pamoja wametusaidia pia kupata madawati kwa ajili ya wanafunzi wetu shule. Kwa hiyo nitumie maiki hii na hadhara hii kuwashukuru sana Azania Group kwa hichi ambacho wamekileta kwa ajili ya wajane wa jimbo la Kigoma mjini. Vyakula hivyo ambavyo vimeletwa, ningesema ni vigawe kwa kila mtu visingetosha, kwa sababu ni kama kilo 3000 tu peke yake, na ukisikia mji wetu una watu zaidi ya 500,000 na kitu, singetosha. Kwa hiyo nikasema nitafute kundi maalum ambalo nitadili nalo kwa ajili ya sadaka hii. Kundi gani maalum? Kundi maalum ambalo nimelichagua, nikasema acha niende nikawape wajane, wao ndio wataenda kupika kwenye familia. Na nashukuru kwa ushirikiano wa waheshimiwa madiwani, kwa sababu mimi siwezi kuwajua wajane wote kwenye kata. Kwa ushirikiano wa waheshimiwa madiwani wamenisaidia kuweza kuwafikia wajane kutoka kwenye kila kata. Na leo tutawagawieni hichi kidogo, lakini ningependa tupate listi yenu kutoka humu ndani ili siku nyingine iwe rahisi kuweza kuwafikia. Naweza akatokea mtu akasema, Baba Levo, nilikuona uko na wajane, sasa nataka niwalipie bima za afya. Kwa lazima tuwe na database ambayo itakuwa ni rahisi kuwafikieni nyie. Mnanijua mimi niko naomba omba kila sehemu. Wanasema kuna watu wanasema hawataki mbunge wa kuombaomba, lakini mimi nawaambieni ukweli, kama naomba kwa ajili ya watu wangu wa Kigoma, mimi sioni kama ina ubaya wowote. Mbona kura niliwaomba?